Bwana ni ngome yangu, tena amani yangu, sitaogopa kitu, yupo upande wangu. Bwana ni ngome yangu, tena amani yangu, sitaogopa kitu, yupo upande wangu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Somo letu linatoka kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 wote, lakini mtaandika Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini ukitaka kujua Yezebeli anzia Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 wote usome, utamjua huyu mwanamke na tabu zake na nia na madhumuni ni nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumwona kwake huyu mwanamke mpaka ufikie kiwango fulani cha kiroho ndio utaanza kumwona akianza kujitokeza. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaangalia maeneo ya aina mbalimbali. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya Eliya. Ahabu alikuwa ni mume wa Yezebeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ahabu alikuwa ni mume wa Yezebeli. Na ukitaka kumjua Yezebeli alikuwa ni mtoto wa nani, ukisoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa kwanza utaona wazazi wa Yezebeli walikuwa ni kina nani. Labda nifafanue kidogo. Yezebeli alikuwa mtoto wa mganga wa kienyeji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi anasema na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Hiyo ilikuwa ni kazi ya Yezebeli. Akikuona tu umeanza kukua, unataka kusimama kwenye kusudi fulani la Mungu, Yezebeli anakuja anakuua. Sasa ile ilikuwa ni live kwa kipindi kile cha Agano la Kale, ilikuwa ni live, lakini kwa sasa hivi ni katika ulimwengu wa roho. Akikuona unapanda, unafika stage fulani, kichwa kinawekwa pembeni. Bwana asifiwe. Anasema ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi. Mbona yule mwanamke alivyokuwa hatari, anatumia miungu wamfanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu. Hiyo ni tit for tat. Kama roho ya mmoja wapo wa hao. Eliya alipopata huo ujumbe, anasema naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Mstari wa 4. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akakaa chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Eliya huyo akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo ni nani? Eliya. Baada ya kupigwa ule mkwala, alikimbia akaenda kuomba roho yake afe. Bwana asifiwe. Tumwangalie huyu Yezebeli kwa mapana zaidi. Nasema lengo la somo hili ni kujua tabia za Yezebeli na kujiandaa kukabiliana nazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
La somo hilo ndio ilikuwa hiyo. Yezebeli ni roho ya shetani, roho ya mpinga Kristo inayoishi ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Mtu yoyote yule atakayekuwa ana tabia zifuatazo ajichunguze, lazima Yezebeli atakuwa amekaa ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu tabia ya Mungu ni unyenyekevu. Tabia ya Mungu ni unyenyekevu. Kinyume chake, huyo mwanamke kashaingia ndani, ameanza vurugu zake. Utajuaje kama umevaliwa na roho ya Yezebeli? Bwana asifiwe. Utajuaje kama umevaliwa na roho ya Yezebeli? Jambo la kwanza, hasira. Kama una hasira alafu haina kikomo, hasira haina kikomo, huyo ni Yezebeli. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye Efeso 4:26 inasema mwe na hasira lakini msitende dhambi. Kama una hasira afu imepitiliza, haishuki. Na pia kuna ule mstari huo huo unasema jua lisichwe na uchungu wenu uwe umetoka mioyoni mwenu. Yaani si unaona sasa hivi inakaribia saa 12, ikigonga tu nde 12 uchungu huo umekwisha moyoni mwako. Lakini ukivuka nao, maanake umempa nafasi Yezebeli aendelee kutenda kazi ndani yako. Kitakachofuata tutakuja kuona mbele. Ukiwa na Yezebeli wewe utaitwa nani? Na usikatae kuitwa hivyo. Jichunguze, yamkini yuko ndani yako, anatenda kazi ndani yako. Anasema pia uchu wa madaraka makanisani, eh? Yaani ukiwa na tabia unataka nafasi fulani iwe ya kwako pasipo hata kupewa ile nafasi, tabia ya Yezebeli imeanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila kanisa lina misingi na hierarchy yake, sawa eh? Lina utaratibu wake. Bwana asifiwe. Tabia nyingine ya Yezebeli, kujiinua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Acha Mungu akuinue. Unatakaje kujiinua? Bwana asifiwe. Acha Mungu akuinue, sio wewe ujiinue. Kinyume cha kujiinua ni unyenyekevu. Unataka nafasi, na cheki utaratibu, unaruhusu kupata nafasi, upate nafasi. Bwana asifiwe. Lakini kinyume na hapo, unampa nafasi Yezebeli aingie ndani yako, na kisha ingie ndani yako, anakaa juu yako, wewe utakuwa unapelekwa tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tabia nyingine ya Yezebeli, kuwa na roho ya mpinga Kristo. Wewe saa zote utakuwa kinyume kinyume tu, au akisema hivi wewe unasema hivi, au akifanya hivi wewe unafanya hivi, unakuwa na maono ya peke yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema walipo wawili watatu na Mungu naye yupo. Ukiwa wewe kivyako vyako, Mungu anakaa na wewe. Bwana asifiwe. Mungu atakaa na wewe. Namba 5, kuona wengine kama wana dhambi kuliko wewe. Ukianza kujiona wewe hauna dhambi, na wakati unajua kanisa ni kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mapepo huwa yanalipukaga sehemu gani? Kanisani. Kwa nini yanalipuka kanisani? Ukisoma hata Ayubu mlango wa kwanza kwenye mstari wa 4, I think so, inasema shetani alikwenda kujihudhurisha mbele ya wana wa Mungu. Mbele ya wana wa nani? Wa Mungu. Na shetani naye akajipenyeza. Sasa unafikiri shetani anakaa sehemu gani? Nyumbani kwako? Anakaa sehemu gani? Barabarani? Hata kanisani anaingia vizuri tu. Na ndio maana ukifika kanisani unashangaa umeacha godoro nyumbani unakuja kusinzia kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Sinzia ni nyumbani. Bwana asifiwe. Tabia nyingine ya Yezebeli, mafarakano. Haya mafarakano makanisani, kwenye ndoa, mnaanza kuvutana, vuta nikuvute, vuta nikuvute. Ujue Yezebeli yuko ndani anapiga kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uchungu na kutokusamehe. Namba 7, uchungu na kutokusamehe. Yaani unabeba uchungu, unashindwa kusamehe. Wewe unaweza kumuumba mtu? Unaweza? Uwezi, eh? Sasa kama huwezi kumuomba mtu, uchungu wa nini? Uchungu wa nini? Hata ukienda kwenye toba na rehema unamwomba Mungu akusamehe, anakusameheje na wakati wewe umeshindwa kusamehe? Hebu achilie uone. Utashangaa amepita papo ametulia. Yezebeli anaondoka zake huyo, anaona huyu kaelewa. Bwana asifiwe. Kama huwezi kuumba, kwa nini uwe na uchungu? Kwa nini ushindwe kusamehe? Hauwezi kuumba. Kama unaweza kuumba hapo sawa. Kuwa na uchungu usisamehe. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye Waefeso 6:12 anakaa kwenye falme na mamlaka. Ukishaanza kufikia hicho kiwango, unaweza kupambana na falme na mamlaka. Yezebeli anajitokeza wazi. Ndio unasema nimemwona bibi. Bibi amekuja ananiambia hivi, sio bibi yako huyo. Bibi yako alishakakufa kipindi hicho. Tumeshaambiwa hatuna ushirika nao waliolala mauti. Bibi yako kivipi na kati alishakufa? Yule mzimu atakuwaje bibi yako? Yezebeli anakuja anajifanya bibi. Mjukuu wangu, kamata mikoba, kamata. Na unakamata bibi kanitokea. Bwana asifiwe. Nikasema hivi, Yezebeli anaonekana ukifikia kiwango cha falme na mamlaka, ndio utaanza kumuona live akianza kukupinga. Sawa eh? Nasema hivi, eneo lingine ambalo unaweza kumuona Yezebeli sasa hivi, fanya kama utani, wazazi, natangaza ndoa, utajua hapo. Tangaza ndoa, utajua wangapi wana roho ya Yezebeli. Utaona wapinzani wameinuka, hakuna ndoa itakayofungwa hapa, hakuna sio. Yezebeli kainuka. Eh? Hataki kabisa kusikia hiyo kitu. Bwana asifiwe. Nasema pia tembea kwenye kusudi ambalo Mungu amekupa kama ni muombaji. Eh? Sasa sikiza wana kwaya, waimba kwaya wengi sana nasema wale karibuni wote wana roho ya Yezebeli. Ndo natakaga aone uko pale mbele unaimba, naye anakuja anakaa pale, anawavuruga, anawapiga mateke, kae huko, kila mtu akae kule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kaa kwenye kusudi. Kama unataka kujua Yezebeli, unataka kumuona vile alivyo, kaa kwenye kusudi la Bwana. Eh? Kaa kwenye kusudi la Bwana. Yaani kama uko kwenye zile karama 8, eh? Kaa kwenye zile karama, utamwona vizuri kabisa kwa uwazi akianza kupambana na wewe, kupingana na wewe, kwa sababu kazi yake ni kuua manabii wa Bwana. Bwana asifiwe. Usikubali kuwa mtumwa wa shetani. Kwani usiwe mtumwa wa Yesu Kristo kama Paulo? Paulo anajiita yeye ni mtumwa wa Yesu Kristo. Nataka kuwa mtumwa. Bwana asifiwe. Nasema hapo hapo kutembea kwenye kusudi, utagundua sasa ndugu wangapi wako kinyume na wewe. Maana unajua tunasema hivi, kale kamzimu ka kwenu kazi yake kuangalia wewe sasa hivi unaitwa nani, ili kaanze kupambana na wewe. Biblia inasema katika Mathayo 10:36 na Mika 7:6, adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake mwenyewe. Adui yako wa kwanza ambaye anaruhusu wewe kupigwa yuko, kama sio pale unapoishi, yupo kwenye msingi upande wa baba na mama, ndiye anaruhusu wewe kupigwa. Sasa wewe utang'ang'ana, unapiga si majirani ndio wanakuloga, si wamewekwa mbele Ili wa nyuma asionekane. Ukiwavuruga wale utaona sasa kanakuja kama ndo kamzimu kana kutesa, au kama ndio mlango huko kwa baba au huko kwa mama, utaona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Yesu anasema katika Mathayo 12:43 mpaka 45, anaongelea habari ya pepo mchafu na pepo saba wabaya.
Rudia tena.
Mathayo 12:43 mpaka 45. Yesu anaongelea habari ya pepo mchafu na pepo saba wabaya. Pepo saba wabaya. Napoongelea kwa habari ya pepo mchafu, ndo ule mzimu wa kwenu. Na ule mzimu una walinzi wa kipepo. Atakuwa nani mlinzi wa kipepo? Mjomba, shangazi, au ndo mzee mwenyewe? Kama mzee ni mzee wa kutambika, yeye ndio mlinzi wa kipepo kwenu. Kama mama naye ndo wa matunguli, ndio mlinzi wa kipepo anayeconnect mzimu kuwapiga nyinyi pasipo kujijua. Ukifikia kwenye vita ya kifalme ndio utawafahamu wote nani ni nani. Tamani kujua nani ni nani ili ukue kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Usitake kubaki hapo ulipo. Unajua Yesu anaposema kwa habari ya atakuja kuwanyakua watu, eh? Ukitafsiri kwa undani atawanyakua wachungaji na wainjilisti. Napoongelea kwa habari ya wachungaji na wainjilisti, wale wote wanaomwamini Yesu katika roho na kweli. Yamkini hata wewe unaoongea na wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, lakini hujitambui, hujijui. Ndio atakao kuja kuwachukua kwanza. Watakaobakia ni wale nusu kwa shetani, nusu kwa Mungu. Au sasa ndio watapewa masharti. Nakumbuka nilikwendaga Nairobi kipindi fulani, kuna jengo moja ambalo nilipotoka tu pale Nairobi ikaja taarifa kuna Alshababu walivamia lile jengo, walikuwa wanaongea jambo moja, mkane Yesu, ukikataa shingo inakatwa. Ndio kipindi cha mpito hicho, mauti inatolewa, kidole cha kwanza mkane Yesu, kidole cha pili mkane Yesu. Kama huwezi kuvumilia utamkana, na ukimkana 666 inakuhusu. Kaa pembeni, hatuna shida na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema mzimu wa kwenu ndio yule joka aliyeshibishwa damu na mababu zako. Wewe ukiota unakimbizwa na joka lichatu. Kuna mwingine anasema kajoka kadogo dogo. Acha ako hatukataki. Joka lile lilokunywa damu miaka hiyo na miaka tangu kipindi cha Misri. Ndio tunalitaka hilo joka la kwenu tuliue. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio pepo mchafu huyo. Unaota unakimbizwa na nyoka, pepo mchafu huyo. Sasa kazi ya Yezebeli ilikuwa ni nini? Kazi yake ilikuwa ni moja tu, kuua manabii wa Bwana. Na sio kwamba kazi yake ilikuwa, maana unaweza kusema kazi yake ilikuwa, maana yake sasa hivi hafanyi tena kazi hiyo. Sasa hivi anafanya kazi hiyo kwenye ulimwengu wa roho. Huwezi kujijua mpaka utembee kwenye ulimwengu wa roho ndio utajua. Bwana asifiwe. Na dunia hii sasa hivi tunatakiwa tuenende kiroho, sio kimwili. Sio kimwili. Unaota ndoto unakimbizwa, unaota unalishwa vyakula na nini, kimbilia kanisani, ndio uponyaji wako ulipo. Mungu akiona auelekei anakuletea ndoto auelekei, yanakuja matukio ya ajali. Sikia amegongwa, amefanywa kitu fulani, bado umeshtuliwa, bado usikii, umechomwa miiba, umechomwa si na minini na minini, bado usikii. Unachotafuta nini wewe? Unachotafuta nini? Bwana asifiwe. Tunamsingizia tu shetani, maskini ya Mungu. Tunampa kazi shetani. Kwa nini tunampa kazi shetani? Hebu badilika. Ukiona ndoto mbaya mbaya, tafuta kujua tafsiri ya ndoto kabla hayajaja matukio mazito mazito, yakiwemo kuunguliwa na moto, maajali haya. Tunasemaga tu ni mpango wa shetani, mpango wa shetani. Mungu kaona usikii, afanyeje? Afanyeje? Amruhusu shetani aje akufanyie anavyotaka, akutie kwa ugonjwa ambacho katakutia adabu, ukae kitandani.
Tunamtukuza shetani. Shetani ananitesa, shetani ana nini? Ulichobeba, umebeba nini mpaka anakutesa? Umebeba nini? Unajua umebeba nini wewe? Sema sijui. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 4 utaona kazi ya Yezebeli ilikuwa ni kuua manabii wa Bwana. Na sio ilikuwa, hata sasa hivi inawezekana hapo utoboi, kwa sababu kuna mahali Yezebeli amekukamata, kuna mahali amekuzuia. Yamkini mafanikio yako yalikuwa ufikie hatua fulani ndio uanze kufanikiwa, lakini kwa sababu umeshindwa kufikia ile hatua uanze kufanikiwa, na yeye anaendelea kupata nafasi. Wewe unaendelea kukaa tu ukisikilizia, unamwambia Mungu, lakini umesema na miaka yenu itarejezwa kama tai. Kuwa mbishi, kuwa mbishi. Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa. Umekaa umesinzia, tafuteni nanyi mtapata. Umetulia, wewe unaomba tu, unaomba tu, unaomba tu, unaomba tu, unaomba tu. Uhangaiki. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Unaomba tu, unaomba tu. Yeremia 33:3 inasema niite nami nitakuitikia. Wewe umekaa kimya, umerelax, unasema na miaka yenu itarejezwa kama tai. Mvi zimekuja kichwani hapo, umebakiza muda kidogo. Alafu Mungu anakuja anasema, Hezekia, tengeneza maisha yako, la sivyo utakufa. Ndicho unachotaka hicho. Imebakia miaka kadha wa kadha. Uliona alichofanya Hezekia? Alijinyenyekeza, akamwomba Mungu, akapewa miaka 15. Kumbe ukimwomba Mungu unaweza ukaongezewa. Mbona mtoto wangu pale hajakaa vizuri hivi, mimi nikifa sasa hivi, binti yangu yule, eh? Nataka nimuone japo yuko kwenye stage fulani, nione akiwa anakimbia kimbia duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe unaweza ukaongezewa ukijinyenyekeza kama Hezekia. Lakini sio umesimama tu na miaka yenu itarejezwa kama tai. Siku moja ngoja nisubiri, mvi zimejaa kichwani, umebakiza mwaka huu. Afu Mungu anakuambia tengeneza mambo yako, utakufa. Ulikuwa unasubiria na wewe kama Hezekia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi nyingine ya Yezebeli, kuua uchumi. Ameona mnoko huyu, kajua. Sasa hivi anatembea kwenye kusudi, anaanza kupiga uchumi. Anacheza na uchumi tu hapo. Usitoboe. Anachoogopa nini shetani? Ukipata pesa si utatoa sadaka? Ukipata pesa utatoa sadaka ya shukrani, fungu la 10, sadaka ya kawaida. Anakupiga jicho. Katoka. Kagundua, anaanza kupiga uchumi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi nyingine ya Yezebeli, kuua ndoa. Ukiangalia ndoa nyingi sana sasa hivi zina mafarakano, vuta ni kuvute, kunyosheana vidole. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye ndoa Yezebeli anakaa kwa mwanamke, afu anatengeneza reflection kwa mwanaume. Kati ya mapepo yanayofuata maandiko kupita unavyojua wewe, Yezebeli anatembea kule kule kwenye Biblia. Mwanamke umejiinua ndani ya nyumba, anamfuata mwanaume. Mume wako anataka kukaa juu yako. Na Biblia inasemaje kwenye Mwanzo 3? Nani atamtawala mwenzie? Bwana asifiwe. Nani atamtawala mwenzie? Sasa mwanaume akikumbushiwa hapo, wewe umeambiwa umtawale huyo, anataka kukutawala. Kinachofuata ni nini hapo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndoa nyingi sana zinapigwa, zina mafarakano. Nina kesi kadha wa kadha za ndoa zinakuja kwangu. Niombe mtumishi, hapa pako hivi, hapa pako vile. Naanza kukuna kichwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Aliwafarakanisha, wewe ukaenda huku na yule akaenda kule, kinachofuata ni nini? Uzinzi. Atafuta uzinzi hapo. Inaambia mtumishi wako yule anasimama mbele anahubiri, lakini faili lake ili hapa. Bwana asifiwe. Na ukisoma Biblia unaona kabisa hapa ninatenda kosa, hivi kweli naweza nikasimama mbele pale nihubiri? Bwana asifiwe. Nasema kuweka mafarakano makanisani, eh? Kuweka mafarakano makanisani ndio kazi yake. Ukishaanza kuona kanisa linaanza mafarakano, basi ujue mwanamke yupo pale, kakako na fulani ametulia kimya. Kuna kanisa moja nilienda kuhubiri mkoani Singida, nilitengeneza wana maono ndani ya kanisa. Tulikuwa tukiomba, kuna mmoja anaonyeshwa, kuna mwanamke anakuja anaingia kanisani, ananishuhudia, ananiambia, mtumishi, nimemwona mwanamke anakuja anaingia kanisani. Nikamwambia Yezebeli huyo, na ana uhalali, aingii hivi hivi, ana uhalali, kuna shida huko, ndio maana anakuja. Kwamba hao watu aina gani wameamua kupanda, wanaenda level nyingine ya kiroho, ngoja niende nikawavuruge. Naweza kukuingia hata wewe pale pap, kashangaa umemchukia huyu ghafla, au umeona kitu fulani kwa yule, umeona kitu fulani kwa yule, unaanza kuleta maono ya Yezebeli badala ya kuleta maono ya Mungu. Bwana asifiwe. Na vitu vingine vingi vingi, ana majina mengi ya makufuru. Huyo huyo anaitwa malkia wa uzinzi, malkia wa uchawi, ni Yezebeli. Babeli mkuu ni Yezebeli. Bwana asifiwe. Nasema ukiwa na Yezebeli, mtu akisema una mkoba wa kichawi au ni mchawi ni sawa. Yaani ukisikia tu umeitwa mchawi usikasirike. Hebu jiulize maswali mawili. Inawezekana kwa utumishi wako wa Mungu watu wanavyokuona, kwa sababu walikuwa hawajui kama Yesu anaweza, wameanza kuona yule mchawi. Yesu aliitwa Beelzebuli, Beelzebuli yani mkuu wa mapepo. Yesu aliitwa mkuu wa mapepo. Bwana asifiwe. Kwa usishangae umeitwa mchawi. Hebu jiulize, mchawi upande gani? Wa Yesu au wa Shetani? Jiulize. Sio ndo kwanza umepata uchungu, umemruhusu Yezebeli aingie ndani, aanze kukuvuruga, aanze kuvuruga moyo wako. Bwana asifiwe. Akitaka chochote kwako anapata, na ana uhalali na atacheza na neno chochote. Ahabu alitaka shamba la bwana mmoja anaitwa Naboti. Yezebeli akamfuata mumewe akamwambia, mbona unawaza hivyo mume wangu? Kwani nini? Akamwambia nataka shamba la yule jamaa pale. Alicheza figisu figisu mpaka shamba akalipata. Hiyo unaipata katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari wa 5, wa 7, 10. Soma wote utaona alitaka shamba la Nabothi na akalipata. Bwana asifiwe. Wafalme wa Kwanza mlango wa 21. Soma ule wote. Alitaka shamba la mtu na akalipata, akampa mume wake. Akitaka chochote yeye anapata, huwezi mnyima. Cha msingi wewe uende naye. Anapenda sana kuchochea ugomvi, mwe mnavutana vutana, anapenda sana awachochee chochee, mvurugane, muumizane, mtoleane maneno ya kashfa na kadhalika. Ndio kazi yake. Bwana asifiwe. Nikasema ukitaka kujua kanisa linapanda, angalia ndani ya kanisa kuna roho ya Yezebeli. Ukiona tu watu wameanza kuvutana, huyu anavuta hivi, yule anavuta vile, yule anamuita mwenzie mchawi, yule anamuita mwenzie.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa leo tunakwenda kumshughulikia huyu mwanamke. Sawa? Nasema tabia ya Mungu ni unyenyekevu. Kamata mistari kadhaa ambayo tukimwangalia shetani anaonekana kama malaika wa nuru. Hata mimi saa nyingine hapo naweza nikawa nimeingiwa na Yezebeli spirit hapo, nikajifanya malaika wa nuru, naona nahubiri vizuri, lakini kumbe Yezebeli. Sasa wewe ukigundua nina roho ya Yezebeli, kazi yako sio kuanza kunisema oh, ni Yezebeli spirit, wewe si una pepo, sio una nini. Sio kazi yako. Piga magoti, omba, angalia ni mahali gani huyu mtu amekosea, tubu kwa ajili yake, ndio kazi yako, sio kuanza kuninyoshea kidole, wewe una pepo, wewe una pepo, wewe, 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 wewe. Bwana asifiwe. Ukiwa mchungaji unamwambia wewe una pepo, wewe una pepo, wewe una pepo, wewe una pepo. Alafu kila siku ibada ndio hiyo, wewe una pepo, wewe una pepo. Unategemea tutakaa kanisani? Kumbe tuna mapepo. Bwana asifiwe. Tutakuacha hapo unahubiri mwenye. Bwana asifiwe. Malaika wa nuru, shetani. Andika hiyo mistari ikusaidie. Wakorinto wa pili mlango wa 11 mstari wa 14. Anajifanyaga malaika wa nuru. Shetani huyo.
Twende taratibu, ngapi?
Wakorinto wa pili mlango wa 11 mstari wa 14. Anajifanyaga malaika wa nuru. Pia tunaambiwa tuzichunguze roho jamani. Usikubali kubali tu. Ndio maana hivi tunavyotaja na mistari, ukasome mstari. Sio mimi nimesema mstari fulani hapa nimekufundisha na wewe unachukua hivyo hivyo. Huyo kasome Biblia. Si kama nimekudanganya. Msiamini kila roho. Inapatikana katika Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza. Wanasema, wapenzi, msiamini kila roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Ninaweza nikaja hapa na lugha yangu na nena ni balaa. Kumbe hata kunena wasinenagi. Zuga. Nyinyi mnajua nimevuviwa na Roho Mtakatifu. Yesu ananionyesha kuna kitu fulani kwenye ua. Naona kuna kijoka kile. Naona kuna kipepo hicho. Ninaona. Msiziamini kila roho. Ninaona, ninaona, ninaona. Bwana asifiwe. Chunguzeni hizo roho.
Amen.
Chunguza. Nimesema hivi, ili uwe muamini uliokamilika lazima uwe na vitu hivi hivi, ndio utaona kipindi cha unyakuo wa Yesu na unachukuliwa.
Tatu.
Mtataka kubaki. Unyakuo wa kwanza ni mtamu, mnabebwa uhu, watakaobakia roho ni hatari.
Sana. Safari. Shughuli.
Ni hatari. Nisikie? Muamini yoyote lazima awe na vitu hivi, na hapo lazima aanze kutenda kazi shambani mwa Bwana. Muamini yoyote kwanza lazima ajue kuomba. Tena sio kuomba tu. Yesu alipopelekwa katika roho pale, alikuwa ana reference. Yaani unatoa mstari kwenye Biblia, imeandikwa usimwamini, usifanyeje? Mjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, imeandikwa. Alafu na shetani naye alikuwa analeta reference kutoka kwenye Biblia, kwa maana Bwana amesema atageuza mawe haya kuwa mkate. Sasa kama shetani anajua mistari namna hiyo, ana rapu, alafu na wewe unaomba mkavu mkavu, hauna hata neno moja la kusimamia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imefanyaje hiyo? Imekula kwako. Lazima uwe na neno la kusimamia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jesus. Tukiwa kanisani tunataka tuwe na roho ya unyenyekevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema kila kanisa lina hierarchy. Lina utaratibu. Mimi nasemaga hierarchy, utaratibu. Wa kwanza mchungaji, Kuna wale viongozi wanaofuata na wengine na wengine. Ukitaka nafasi unacheki viongozi wa chini, umeshindwa unawasiliana na mchungaji. Mchungaji akikwambia hapana ni hapana, hautaki kumnyoshea kidole. Mungu analinda masihi wake. Nitaleta hilo somo uone mtumishi wa Mungu alivyokuwa ni hatari. Kunyoshea kidole ni hatari. Kuna madhambi mengine hata hatujui tunayo kwa sababu tu ya kunyoshea vidole watumishi wa Mungu. Unamnyoshea yule, unamnyoshea yule, unashangaa imekuwa dhambi na hujui hiyo dhambi imetokea wapi. Ushatubu na kutubu na kutubu na kutubu mpaka upate mwana maono atakayeona kwamba tabia yako wewe ni kunyoshea vidole watumishi wa Mungu. Utakuwa umepigika, umekwisha kabisa. Bwana asifiwe. Nitalileta hilo somo. Tabia ya Mungu ni kuwa na unyenyekevu. Kuwa na nini? Unyenyekevu. Fuata taratibu, fuata taratibu, acha kukukuruka. Hata kwenye kumwendea Mungu lazima uende kwa unyenyekevu. Unafika unamwambia Mungu, hujanipa mimi gari, haujanipa nyumba, haujanipa nini. Au unafika unaomba, unaanza kulia, Mungu mimi kila siku ni mateso. Namlilia Mungu. Andika Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 3. Unyenyekevu, tabia ya Mungu ni unyenyekevu. Ukitaka Yezebeli asikusogelee, kuwa mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Fuata utaratibu. Inasema msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno. Vuta nikuvute, vuta nikuvute. Bora ubishane na yule dada pale au ubishane na mimi. Unaenda kubishana na mbeba maono. Unajua huo ufunuo alipewa na nani? Utasema amepewa na mwanadamu. Mbona hukupewa ufunuo wako? Kama wewe una haki, na wewe tengeneza huduma kama ya kwangu. Mko tayari leo tumtoe huyo mwanamke? Eh? Kuna watu wanakwenda kupata ndoa hapa. Eh? Akitoka hapo ndoa imetiki. Akitoka hapo uchumi umetiki. Akitoka hapo unabii unatimia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wengine hapo watasimama madhabahuni, inawezekana wanazuiwa na Yezebeli wasihubiri. Anakuletea roho ya aibu. Unaogopa kusimama mbele yetu. Bwana asifiwe. Unaona aibu kukaa tunaangaliana hivi. Bwana asifiwe. Anaohubiri ni Mungu. Mimi nasemaga saa nyingine huwa napendaga kujiita mimi ni msukule wa Yesu eti, kwa sababu ukisoma katika Isaya 42:22 inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Sasa kama shetani anaiba na kuteka na Yesu akikusimamisha hapa ni sasa amekurecruit. Piga kazi, usipopiga nitakuonyesha. Kwa unakuta saa nyingine unapigwa na shetani kwa sababu umekataa kusimama kwenye kusudi la Mungu. Unagaragazwa inavyotakiwa. Upewi pesa, upewi chochote unachotaka kwa sababu umekataa kusimama kwenye kusudi la Mungu. Mpaka utakaponyooka ndipo unaona vitu vyako vinaanza kufunguliwa kimoja baada ya kimoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi somo langu mimi limeishia hapo, ni refu sana, lina session nyingi, lakini nimependa kulifupisha ili tuelewane. Huyo ndio Yezebeli Malkia ambaye ukisoma kwenye Ufunuo utaona kule mwishoni ni lazima ahukumiwe, ahukumiwe, afutiliwe mbali. Yeye ndio anauza mataifa. Sikia hao matajiri wote wanaojiunga Freemason, Yezebeli spirit yuko ndani, ana operate. Akikuona tu unataka kufanikiwa unatoka, anakuletea dili. Wewe mtumishi wa Mungu, pesa huna, kuna briefcase hapa, ingia mkataba hapa, chukua namba 666. Ndio pale unasema yule alikuwa mtumishi wa Mungu, mbona sasa hivi amekuwa mpinga Kristo? Anajua kwamba huyo hana kitu, tampataje? Bwana asifiwe. Tamaa, tuache tamaa jamani, eh? Tusije tukanasa kwa Yezebeli. Bwana asifiwe. Tamka maneno yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninasema asante kwa maana siku ya leo umekuja
Kwa maana siku ya leo
Neno la kifalme.
la kifalme. Bwana Yesu, umetufundisha kwa habari ya yule mama ambaye anaketi kwenye maji mengi kwa mataifa, Yezebeli.
Bwana Yesu, umetufundisha kwa habari ya yule mama ambaye anaketi kwenye maji mengi kwa mataifa, Yezebeli.
Siku hii ya leo Bwana, ninataka kama huyo mwanamke yuko ndani yangu atoke Bwana, maana Bwana umesema mwanamke mchawi usimwache aishi.
Siku hii ya leo Bwana, ninataka kama yuko ndani yangu atoke Bwana, maana umesema mwanamke mchawi usimwache akaishi.
Huyo mama amenitumia kwa siku nyingi pasipo kujua.
Huyo mama amenitumia kwa siku nyingi pasipo kujua.
Roho Mtakatifu, umesema katika Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu, nitasikia kutoka mbinguni juu na kuiponya nchi yao na kuwasamehe maovu yao.
Roho Mtakatifu, umesema katika Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu, nitasikia kutoka mbinguni juu na kuiponya nchi yao na kuwasamehe maovu yao.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako nikiomba toba na rehema kwa ajili ya madhabahu inayonitesa, madhabahu inayokamata ndoa yangu, madhabahu inayokamata uchumi wangu.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako nikiomba toba na rehema kwa ajili ya madhabahu inayonitesa, madhabahu inayokamata ndoa yangu, madhabahu inayokamata uchumi wangu.
Bwana Yesu, nirehemu, nitakase, nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe Yehova, nisamehe Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nirehemu, nitakase, nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe Yehova, nisamehe Bwana Yesu.
Ninakuja mbele zako nikitubu kwa ajili ya ule msingi upande wa baba na upande wa mama.
Ninakuja mbele zako nikitubu kwa ajili ya ule msingi upande wa baba na upande wa mama.
Ninatubu Bwana, ninatubu kweli, nimekukosea Bwana, nimekukosea Bwana, nisamehe Bwana, nirehemu, nitakase, nitakase Bwana, nitakase Bwana.
Ninatubu Bwana, ninatubu kweli, nimekukosea Bwana, nimekukosea Bwana, nisamehe Bwana, nirehemu, nitakase, nitakase Bwana, nitakase Bwana.
Ninaomba damu yako iliyomwagika pale Kalvari siku ile ya Ijumaa, hiyo Ijumaa Kuu iliyoko mbele yetu, inioshe Bwana, inioshe Bwana kila nira niliyofungwa, ninaomba Bwana uikate.
Ninaomba damu yako iliyomwagika pale Kalvari siku ile ya Ijumaa, Ijumaa Kuu iliyoko mbele yetu, nioshe Bwana, nioshe Bwana kila nira iliyofungwa, naomba Bwana uikate, kata hiyo nira Bwana, kata hiyo nira Bwana, ikate Yesu, ikate Yesu.
Kata hiyo nira Bwana, kata hiyo nira Bwana, ikate Yesu, ikate Yesu. Safisha kitovu changu, safisha kitovu changu.
Safisha kitovu changu, safisha kitovu changu.
Tazama Bwana, adui kipindi ninazaliwa alichukua kitovu changu akakipeleka akafanya madhabahu.
Tazama Bwana, adui kipindi ninazaliwa alichukua kitovu changu akakipeleka akafanya madhabahu.
Nami leo hii ninakuja mbele zako nikitubu Bwana, ninatubu kweli, nisamehe, nirehemu, nitakase, nitakase Bwana, maana lipo pando, lipo giza ndani yangu.
Nami leo hii ninakuja mbele zako nikitubu Bwana, ninatubu kweli, nisamehe, nirehemu, nitakase, nitakase Bwana, maana lipo bado liko giza ndani yangu.
Ninaomba Bwana neema yako ikaniokoe Bwana, ikaondoe lile giza lililopandwa ndani yangu, hilo giza lililoachiliwa katika tumbo langu, katika kizazi changu.
Ninaomba Bwana neema yako ikaniokoe Bwana, ikaondoe lile giza lililopandwa ndani yangu, hilo giza lililoachiliwa katika tumbo langu, katika kizazi changu.
Ninaomba Bwana hilo pando litoke Bwana, hiyo kamba niliyofungwa katika miguu na mikono kwenye macho yangu, ninaomba Bwana ikatike, ikatike Bwana, ikatike Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Bwana hilo pando litoke Bwana, hiyo kamba iliyofungwa katika miguu na mikono kwenye macho yangu, ninaomba Bwana ikatike, ikatike Bwana, ikatike Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninajitenga na roho ya Yezebeli, ninajitenga na roho ya Yezebeli.
Ninajitenga na kila roho ya Yezebeli, najitenga na roho ya Yezebeli.
Yezebeli, ninakuamuru toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yezebeli, ninakuamuru toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kumpiga, mwambie atoke ndani yako, atoke kwenye ndoa, atoke mahali popote aliposhikilia ndani yako.
Oriabashanda rikaraboshakariabashaka.
Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, ninakuja mbele zako saa hii Bwana Yesu, mahali popote ambapo roho ya Yezebeli imekamata kanisa, imekamata ndoa, ninaomba saa hii Roho Mtakatifu iniachie Bwana, achia mikono yangu, achia uchumi wangu, achia ndoa yangu, achia chochote kile ulichokikamata, achia tumbo langu, toka ndani yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye kichwa changu, toka kwenye kichwa changu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, toka nyumbani kwangu, toka kwa wazazi wangu, toka kwa baba yangu, toka kwenye misingi ya kifamilia, upande wa baba na upande wa mama, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wale mawakala Achie sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu. Maana hata Daudi alisema, e nafsi yangu umhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani mwangu vilihimidi jina lako. Umesema Bwana, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Maana kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa kwangu mimi ni faida. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa jina la Yesu, achilia nguvu ndani yangu, achilia uweza, achilia mamlaka, roho ya uchungu toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka uchungu, toka uchungu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka hilo joka la kifamilia linalonifuata, linalonikimbilia, hilo joka ninaliteketeza, ninaliteketeza, hilo joka liteketee, hilo joka liteketee, hilo joka lipigwe, hilo joka lipigwe, hilo joka lipigwe. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Yale majoka yanayofarakanisha makanisa ninayapiga, majoka ya Freemason ninayapiga, ninayapiga, yale majoka ya mpinga Kristo ninayapiga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yale majoka yanayoandika namba, yale majoka yanayoandika namba ninayapiga, na ile hati ya kutushtaki Bwana Yesu ukaigongomelea msalabani, nami saa hii Roho Mtakatifu ninaifuta hiyo hati, hiyo hati ya kumshtaki baba yule, ninaifuta ile hati ya kumshtaki baba yule, ninaifuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Achia mama yule, achia mama yule, achia baba yule, achia wale watoto, watoto achiliwe, watoto achiliwe mahali popote waliposhikiliwa kuzimu, ninakuamuru tapika hizo nafsi, hizo nafsi zitapikwe. Tapika, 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 mtapike huyo mama, mtapike huyo mama, tapika hiyo ndoa, tapika hicho kichwa, tapika hicho kichwa, tapika, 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 tapika hiyo miguu, miguu iachiwe, miguu iachiwe, miguu iachiwe, hizo kamba zilizofungwa kwenye fahamu, achia hizo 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 fahamu. Hiyo madhabahu inayopiga kichwa ninaiteketeza kwa moto, ninaiteketeza kwa moto. Kipanda uso, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka pepo mchafu, toka pepo mchafu, toka pepo mchafu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi. Ninawaita sasa watoke mahali walipo, watoke kwenye maji, watoke kwenye maji, watoke makaburini, toka makaburini, toka makaburini, toka makaburini. Fungua hilo kaburi, fungua hilo kaburi utoke. Fungua hilo kaburi utoke, fungua hilo kaburi utoke, fungua hilo kaburi utoke, fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa damu ya Yesu, fungua, fungua, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, toka, achia hiyo nafsi, achia nafsi hiyo, achia, toka, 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 afunguliwe sasa, afunguliwe sasa, yule mama afunguliwe, yule dada afunguliwe, yule dada afunguliwe, yule mtoto afunguliwe, yule mtoto afunguliwe, yule mtoto aliyenasa kwenye lile shimo afunguliwe, afunguliwe, afunguliwe. Kanisa litoke mahali lilipokamatwa, kanisa litoke kwenye hiyo mikono ya wachawi, mikono ya washirikina. Tengeneza unyenyekevu Bwana, achilia unyenyekevu kwenye kanisa Bwana, achilia unyenyekevu, achilia unyenyekevu. Weka roho ya unyenyekevu kwa watoto wako, weka roho ya unyenyekevu, weka roho ya unyenyekevu. Ondoa uchungu, ondoa uchungu, roho ya uchungu, toka, Ita hiyo roho ya unyenyekevu, ita hiyo roho ya unyenyekevu, ita ije hiyo roho, ita roho ya hekima, ita roho ya hekima, leta roho ya hekima, roho ya hekima ije, roho ya hekima ije, hiyo roho ya hekima ishuke ndani yako, ita roho ya hekima, ita roho ya hekima, roho ya kumcha Bwana ije ndani yako, roho ya kumcha Bwana ije ndani yako, ita hiyo roho ya kumcha Bwana, ita kusudi ambalo Bwana ameweka ndani yako kwa jina la